Pili ni kukushukuru Waziri Kipchumba Murkomen kwa nafasi wewe umepata siku ya leo kuja kututembelea hapa kaunti yetu ya Nandi. Kwanza kutuambia pole kwa yule padri wetu ambaye tuliweza kumpoteza kwa sababu ya mashambulizi na ukosefu wa usalama kule Kerio Valley. Na mimi nataka kuwaomba msamaha kwa sababu tumekuja tumechelewa, kwa sababu ile tulipofikia kwa familia kule, mnajua jinsi ile uchungu ambayo familia wamekuwa nayo. The entire community was there and it was a very difficult and emotional situation. Lakini tunamshukuru waziri kwa kutafuta nafasi. Wewe ukiwa waziri wa nchi, haikuwa lazima wewe kutembelea kwa mafamilia kusema pole. Ungeweza kusema kule Nairobi, lakini uli insist that you needed to come to the family. And we want to thank you. Na tunapozidi kuambia familia hiyo pole, pia we want to encourage you and encourage the security apparatus in Kerio Valley. We know that this death or the killing of the priest was intended to intimidate the government against continuing to pursue the criminals operating within Kerio Valley. And we want to tell you, Waziri Kipchumba Murkomen, hao ambao wameua padri wetu walikuwa wanajaribu kuretaliate kwa sababu tayari umeweka operation kubwa, umeanza kuwaua wale majangili, wanajaribu kujaribu kutafuta yule ambaye itaumiza community ili ati serikali isiendelee kufanya hiyo operation. Na sisi tunataka kukuambia kutoka hapa nyumbani Nandi, can you continue focusing and eliminate Kerio Valley of all those criminals so that we can be able to have peace not only in Nandi but across the country and more so Kerio Valley? Au mnasema nini watu ya Nandi? Because hatutaki ati mtu akoroge nyinyi alafu mu lose focus. No, continue. Kwa sababu hiyo majangili muliua kadhaa, sasa wakajaribu ati tutafute padri, tuue padri, alafu serikali wajaribu kurudi nyuma. Don't backtrack. Focus on dealing with those criminals. Na kwa hivyo waziri, asante.